Bwana mtazamaji wa Chezi Sports TV, tupo na mzee wa Utopolo. Utopolo kwema?
Bwana kwema kabisa baba, kumesha kucha kaka, kumeshapambazuka tena kwa mara nyingine baba. Ligi kuu imesharejea tena sasa hivi na hata mwili wangu umeshaanza kunenepa nenepa sasa. Maana da wakati ligi kuu Tanzania bado ilikuwa imesimama, kuna vitu fulani fulani hivi vikashapungua mwilini. Ila sasa hivi kuanzia mapupu, bandama, figo vyote vishaanza kunenepa. Ni neema tu sasa hivi mwendo wa namna hii kaka.
Sasa wahenga wanakwambia kwamba ulipo tupo, ukitewa mate sisi tunafukia.
Kaka.
Utaka kukanyaga na sisi tunakanyaga hapo hapo. Mnyama mkali yupo nyuma.
Nani mtoto la Mudi? Sasa hata akisema kwamba akikanyaga, unajua mtu aliyosema ulipo nipo au anasema ukikanyaga na mimi nimekanyaga, inategemeana kwanza tangia aanze yupo nafasi gani, kwa sababu mpaka sasa hivi yuko nafasi ya pili ile ile anashindana na yule shogake mfunga madishi yule, kwa sababu mimi niko juu, yeye yuko chini, alokopo juu yuko juu. Tuna ndio maana unaambiwa hata jiwe ukitaka kulitupa, alokopo juu akiliteremsha chini linakuja kama kifurufumbi, ila kilokopo chini akirusha jiwe juu wala hata umuumizi kaka, kwa sababu mtoto wa Mudi kwanza yupo kama mashine ya kusaga, akishinda yuko pale pale, akishinda magoli mengi yuko pale pale.
Simba yupo kama
Yupo kama mashine ya kusaga tu, kwa sababu mashine ya kusaga hata kawekea mafuta lita 50, lita 100 iko pale pale. Na ndio maana mpaka sasa hivi angaliaga kama kiongoza ligi kuu Tanzania bara, akikanyaga pale juu pale, wewe mpe, naambia mpe masaa 12 anaporomoka kule kule. Kwa hiyo yupo kama mashine ya kusaga. Kwa hiyo mwambieni mtoto Mudi atashindana, lakini hatoweza, kwa sababu ligi kuu Tanzania bara hizi tayari tushaanza kupunguza mechi moja moja. Sasa hivi zilikuwa kabla tujacheza michezo ya jana na juzi, kwamba kila mmoja alikuwa na michezo mitano mitano, wazungu wanapenda kuita 5, lakini sasa hivi mpaka zimebaki michezo minne minne. Sasa tunasema katika michezo minne kila mmoja ashinde michezo yake, afu tutaona sasa nani atabeba kombe, nani atabeba ujauzito kaka. Mtoto Mudi atashindana, lakini hataweza kaka. Kwa ile pila lake la kombolela, pila gimbi la jana lile zidi ya Pamba Jiji, kapelekea pila winome, pila uyangasula na Pamba Jiji, ulimi huu umemtoka mpaka unaburuza chini pale.
hatuweza.
Angalia kwanza magoli aliyofunga. Ni magoli ya kawaida kawaida sana, hata mtoto wangu nyumbani anafunga. Angalia ile goli la Pamba Jiji. Goli winome inaitwa baba mkanye mwanao. Unaambia kamchambua kiungo, kamchambua nani yule winga, kamchambua beki, kamchambua kipa. Unaambia jana tena Lusan Black sio ni yule mwenye vinywele vinywele kapaka paka bleach kama nani Pacome yule. Unaambia jana tena kaogelea tena matope. Na jana pale kungekuwa kuna matope KMC, nikasema huyu tena amekuwa mwanajeshi anakuwa kwenye matope au jana kaburuzwa tena, kwa sababu hata ukiingia mtandaoni kuanzia jana mpaka leo watoto wa muda wazungumziwi. Goli linalotembea sasa hivi ni goli la Pamba Jiji. Jamaa anaitwa Mimaji, na kweli jana kamwaga Mimaji pale. Watoto wa muda na mambo gani bwana wanaona haka.
Kwamba ukidondosha tu wao unaokota.
Kaka, nimekwambia katika michezo minne hii iliyosalia hatudondoshi point hata moja, na ndio maana nasema kila mtu ashinde mechi zake, alafu huko mwishoni huko tutapigana mahesabu, nani kabeba mimba, nani kabeba kombe kaka. Toto la Mudi pila gimbi. Kaka, kwa pila la jana ile tena jana washukuru Pamba Jiji sio ligi wapi. Kwanza goli lenyewe offside la Basageli ile, kwanza goli lenyewe offside. Yaani jana washukuru ile goli la Basageli ile, kwa mimi nilocheza mpaka mpira wa kifurufumbi, goli la offside ile kaka.
Hiyo na offside. Ngoja na Simba ameshinda ushindi wa mchongo.
Wa mchongo ule kaka, nani yule refari yule jana sio alikuwa ameshakunywa mkangafu, ameshindwa kutafsiri sheria 18 kaongeza na 50 kwamba goli ile offside ile Basageli kaka. Magoli ambayo tunazungumzia mpaka sasa hivi mingi hata mtandaoni sasa hivi dunia nzima inajua jana Pamba Jiji kashinda goli bora.
Wewe kitu gani kinachofanya useme lile goli la Libasse Gueye ni la offside?
Umepigwa mpira unaambiwa kawaacha, yeye alikuwa mbele kuanzia nyayo, viatu, kiuno, kichwa, mapupu, bandama, yeye vyote vilikuwepo mbele kaka. Kwa sababu mimi nilivyochungulia hivi, yaani kwanza ile offside ile, kama huna darubini kama ya kwangu ukachungulia hivi utasema goli, lakini ukiona darubini kama yangu na miwani hii yenye VAR ndani yake, kaka, ile offside kaka, ile offside jana mimi nahesabu moya moya kaka, mtoto muli moya moya jana ana maajabu gani mtoto moya moya ile jana, mtoto muli.
Moya moya. Draw.
Kwa mimi naweza nikasema kwamba mwambieni endelee kubebwa bebwa hivyo hivyo, alafu tutapigana mahesabu mwisho wa msimu huu, mimi nikabeba kombe na kabeba ujauzito mtoto wa Mudi kwa pila lile gimbi. Sasa mchezo wa jana umeisha, sasa anakwenda kucheza saa 8 mchana mbele nani wale Mbeya Sita gonga nyundo, alafu enda kacheze pila lake la gimbi kama lile la jana lile pila gimbi pila kombolela lile.
Jana Simba wameshinda, nyewe juzi mlishinda vigoli viwili pia. Hizi mbio hizi kunaelekea wapi huko?
Kwanza ukimwona mpaka kwenye mechi hizi tano zilizobakia, ukimwona mtu ameshinda mchezo hapo ametoa clean sheet, yani moja kwa moja huyu ndo bingwa. Lakini ukimwona mtu kavunjiwa clean sheet, huyo sio bingwa, kwa sababu mimi nimeshinda 2-0, Toto la Mudi limeshinda ngapi? Limeshinda 2-1. Sasa nani bingwa? Bingwa mimi hapa. Mtoto wa Mudi jana kaondoka bila clean sheet, tena goli la Winome. Angalia ile juzi kwanza ile goli la Mudathir haya, na ndio maana kumbe yale maneno ya nani yule Julio Kiweru alizungumza anakwambia Yanga ni timu ndogo lakini na wachezaji wajanja janja, na sasa akumtaja sema mchezaji mjanja mjanja ni muda wewe.
Muda.
Muda ndio akamkumbusha bwana nani Julio jana kamfanyia ujanja kile ile goli mwanangu, ile goli kevu lile kaka, ile goli inaitwa kevu lile.
Kamfanyia ujanja.
Mwana kaka, ile goli hatari lile kaka.
Kisha ujanja wenyewe ndio huu.
Wewe wakwambia mimi sasa mimi ndo muda asili ya mzee wa kupiga simu. Ila bwana Choice kupitia rais wa keke wote Tanzania, niliombe benchi la ufundi Depo jamani, Depo jana juzi jamani, kaonyesha kabisa kwamba yule mwamba bado yuko fit kalikiti. Angalia kwanza alivyoingia dakika ya 87, bado dakika 2 mpira uishe. Angalia vitu alivyoonyesha pale, baba aliwasakanya wale nani wale tulicheza na nani wale nani Mashujaa kupesa mabeseni, kawapelekea moto, tumemsaka kunguni, yani tumemsaka kunguni kwenye sofa.
Yeah.
La la la, bwana Depo bado mtu mmoja na nusu.
So, unataka wafanyaje kuhusiana na Depo?
Wamwache. Alafu kwanza ningeomba kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate, ningeomba Dube aanzie benchi, Depo aanze. Kwa sababu
Apewe muda nani Depo?
Depo pewa muda wa kutosha kaka.
Apewe muda wa kutosha.
Wewe mwenyewe umeviona ndani ya dakika 3 angalau tulivyomsakanya. Kwani goli la pili limetokana juhudi za nani? Limetokana na juhudi za nani? Ingawa assist haijatoka kwake, lakini alivyoingia tumeona mpira umechangamka kama ugali na nyama choma kaka. Kaka hatari kaka. Alivyoingia Depo, yani mpira ulichangamka misiri ya ugali na nyama choma kaka. Yani ningeomba hata wale wanaombeza beza wanasema oh Depo jamani, chambuzi hawa, lakini kwa jinsi nilivyomwangalia jana kama angepewa dakika 45 ama dakika 60 jana Depo, jana alikuwa anaondoka na chuma zake tatu. Niliombe benchi la ufundi jamani, tuseme Depo tunaye bado tunatamba naye. Jana kaonyesha vitu, angalau alipoingia pia lilichangamka kaka. Ningeomba hata mechi dhidi ya Fountain Gate, ningemwomba Depo aanze, alafu Dube aanzie benchi kaka. Jana Depo kaonyesha vitu.
Uamini kiwango cha Dube nini?
Jana akaonyesha kwamba ni Depo kweli kweli, ni mwamba kweli kweli. Kwa kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate, ningeomba Dube aanzie benchi, Depo aanze, alafu waonyeshe vitu mpaka dakika 70 huko ndo aingie Dube. Lakini jana kaonyesha kwamba bado hata rafiki zangu wala kina Allen Limo, Benedicto Lota, Alessandro Mayala, Mayunga, Leona Rizoli, kada kina Nashi wameniambia rais wa keke wote Tanzania, waambie viongozi na benchi la ufundi la Yanga kwamba Depo wasimwache jamani, tumpe muda jamani. Jamani. Sasa jana ndio imeonyesha kabisa Julio kwamba dishi lilikuwa limeyumba. Kwa sababu wakati anafanya majuzi interview alisema Yanga ni timu ndogo, timu ya kawaida. Sasa jana tukaona juzi tukasema huyu dishi kichwani limeyumba.
Majuzi. Juzi.
Majuzi. Sasa alizungumza si majuzi kati kuamkia mchezo wa juzi kwamba alisema Yanga ni timu ya kawaida, kwanza ni timu ndogo na hakumbuki lini Yanga kumfunga.
Juzi.
Tukaona kumbe huyu dishi limeyumba, au naweza tukasema wifi imezima, ngoja tukamwaishie wifi baba, tukamwashia wifi pale, tukamkwenda kumfunga zile nati zake kichwani baba. Yeye mwenyewe unapale kufunga goli la kwanza kupitia kwa mwamba, kupiga simu aliokuwa anamzungumzia, anakuambia kuna mchezaji mjanja mjanja Mudathir Yahya. Bwana Bakari Nondo Mwamnyeto kapigilia msumari wa mwisho, unaambiwa yule nani Julio akasema jamani hatari. Kwa tuambie kwenye ligi kuu Tanzania bara kuelekea michezo hii minne iliyobakia, tunahakikisha timu zote nne katika pointi 12 hatudondoshi, kila mmoja anaacha shati anaacha ndala baba. Jana tunamujuzi tumemwona mkopesha mabeseni kule, mkopesha mabeseni, yani mimi nifungo na mkopesha mabeseni muua kaka, tuheshimiane kaka. Jana juzi kaonja joto jiwe, tumempa nani kule, tumempa tairi za bodaboda mbili kwa mbili hizo. Sasa tuwaambie, tunawapa onyo wale wote waliokuwepo mbele yetu, Fountain Gate na Azam mfunga madishi tena Azam mfunga madishi, mechi zinaongozana namna mbili double, kwamba tunamwamba kwenye kombe la FA, tunakuja tunamdonda kwenye mechi tena. Hizo mechi za Azam mimi ndo mwenyeji na kina Chabwedo tunawategemea watoto.